Hayati dunia wal akhirah. Wadhifa wa malezi ya Kiislamu unachangia kulea kizazi, tumefahamiana, kizazi ambacho kitakachokuja kufaulu
Naam. Naam.
katika maisha haya ya dunia na maisha ya wapi?
Ya akhira.
Na maisha ya akhera. Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Namna gani wanakuja kufaulu? Kwa kadri ambavyo utakavyoweka mfumo bora wa malezi, ndivyo ambavyo unamtengenezea mtoto wako kuja kufaulu hapa duniani.
Naam.
Kwa kadri ambavyo utakavyopuuza na kutengeneza misingi mibaya ya malezi, ndivyo ambavyo unavyokuja kutengeneza kizazi kibaya wapi? Hapa duniani. Na kikishaharibika hapa duniani, maana yake kitakuwa kimeharibika, hakitopata mafanikio mema wapi? Akhera. Kwa sababu gani?
Ya akhira.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Naba anasema katika aya yake maarufu sana, inna lilmuttaqina mafazan, inna lilmuttaqina mafazan, hakika kufaulu na kufanikiwa ni kwa ajili ya nani?
Mafadhi.
Ya wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa watu waliomcha Mwenyezi Mungu ni watu wa namna gani? Ukirejea katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fihi. Imeanza kwanza kutajwa ilmu, si ndivyo?
Naam.
Imeanza kutajwa nini? Ilmu, kwamba dhalikal kitabu, hiki ni kitabu kina wadhifa wake. Miongoni mwa wadhifa wake wa hiki kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake.
Naam.
Hudan limen, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wanaohitaji kufaulu. Tumefahamiana vizuri. Huku naambiwa inna lilmuttaqina mafaza.
Ina mafadhi.
Kwa hiyo ili ufaulu lazima kwanza urejee katika misingi ya elimu, katika misingi iliyoko katika kitabu.
Naam. Naam.
Katika kitabu hicho ndo unakutana pia na msingi wa malezi. Kwa hiyo inna lilmuttaqina mafaza. Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Hapo unaambiwa dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu kisicho shaka ndani yake. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kitabu kisicho shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, si ndivyo?
Naam.
Hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Kwanza wao wamelelewa katika misingi ya imani. Tumefahamiana vizuri. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata, na wakasimamisha nini?
Sawa.
Taasisi ya msikiti, taasisi ya imani. Umeelewa vizuri? Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wakaenda kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Tumefahamiana hapo. Unakuja katika masuala ya albinaul iqtisadi, kutengeneza nini?
Uchumi.
Uchumi. Kwa hiyo hata uchumi wenyewe unahitaji wadhifa tarbia, unahitaji malezi. Ndio maana leo unaweza ukaona kwamba kuna wazazi wengi waliokuwa wanamiliki mali, lakini kwa kuwa walifeli katika nyanja ya malezi, maana yake hata watoto waliowaacha walishindwa kusimamia zile mali.
Mm.
Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu usitarajie kwenye maisha kwamba umemwacha mtoto, umetafuta mali halafu ukashindwa kumtengeneza mtoto kusimamia ile mali, eti baadaye atakuja kuiendeleza ile mali. Haiwezekani.
Hapo hapo kwenye kuendeleza hiyo mali, ipi athari unayoiona ama tutakayoipata endapo tutakuwa na malezi yasiokuwa rafiki kwetu sisi?
Naam. Naam. Athari yake kubwa ambayo tutakayoipata sisi kwanza ni kutotimiza kutofikia yale malengo ambayo sisi tunayoyahitaji.
Mm.
Unajua kila jamii, falsafa inasema kwamba likulli mujtamaa laha ahdafun, kila jamii ina malengo.
Mm.
Sawa? Walikulli dini laha ahdaf, na kila dini ina malengo yake.
Naam.
Jamii yetu sisi ya Kitanzania ina malengo yake, lakini kila mkoa una malengo yake.
Mm. Naam.
Lakini jamii zetu za Kiafrika zina malengo yake ambazo zinatofautiana na malengo ya bara la Ulaya.
Naam.
Umeona?
Eh.
Na malengo yaliyoko katika bara la Ulaya ni tofauti na malengo yaliyoko katika bara la Asia.
Naam.
Tumefahamiana vizuri? Ndio maana unaweza ukakuta ukaona leo China ana rasilimali, ana mfumo maalum wa kuandaa rasilimali watu wake.
Mm.
Ukienda Japan kuna mfumo maalum wa kuiandaa rasilimali watu yake.
Naam.
Halikadhalika ukienda nchi za Ulaya utakuta wana mfumo wao maalum wa kuandaa rasilimali watu ya kwao.
Mm.
Halikadhalika ukija kwetu sisi Afrika tuna namna yetu ambayo ya kuandaa nini rasilimali watu.
Naam. Raslimali.
Halikadhalika katika kila dini, kila dini ina nini?
Eh.
Ina malengo yake ya namna ya mfumo wa kuandaa rasilimali watu wake. Sasa katika malengo yetu sisi Waislamu, jambo la kwanza huwa binaun alfardun aswali, ni kumwandaa mtu aliyekuwa mwema.
Mm. Naam.
Mtu mwema kwa maana ya misingi ya kiimani, mtu mwema kwa maana ya misingi ya kiitikadi, Mtu mwema kwa maana ya misingi ya kiakili. Sasa iwapo tutapuuza mfumo wa malezi, athari yake ni kwamba tutakuwa na kizazi ambacho hakijalelewa katika misingi isiyokuwa mema. Tumefahamiana vizuri? Kama hivi ambavyo leo tulivyo, kwamba tuna watu wengi ambao natija chanya na athari ya malezi haionekani isipokuwa ni athari mbaya. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumepuuza mfumo wa nini? Wa malezi. Kwa hiyo athari yake ni kupata ongezeko au wimbi kubwa la watu waovu, watu ambao watakao